التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال صلى الله عليه وسلم: ومن يتصبر يصبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza watu wahusiane katika mambo hayo na kuhimizana ni suala la as-sabr. Miongoni mwa mambo ambayo wameamrishwa watu wahusiane na wahimizane katika mambo hayo, moja katika hilo ni as-sabr. Zimekuja aya nyingi kuhimiza hilo. Miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Taala aliposema: ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru, ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru, aya mwisho katika suratu Ali Imran. Na kadhalika suratu Al-Asri iko wazi. Allah tabaraka wa taala anawasifia kwa kheri watu wenye tabia ya kuhusiana sabr, aliposema tabaraka wa taala: wal asr, na apa kwa wakati, wal asr, kwa hakika innal insana lafi khusrin, kwa hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini na wakatenda amali njema. Hawa wametolewa katika hasara. Lakini alif na lam iliyokuja katika al-insan wanasema ni al-istighraq al-jins, yani alif na lam iliyoko pale inameza kila jins ya mwanaadamu, yani wanadamu wote wanaingia katika khasara. Innal insana lafi khusrin, kwa hakika wanadamu wote wamo katika hasara. Allah subhanahu wa ta'ala akafanya istithna, akawavua akawatoa katika hasara, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda amali njema. Kisha katika hizo amali njema Allah tabaraka wa taala akahusisha mambo mawili, na hili linafidisha al-inaya wal-ihtimam, kupatilizwa na kutilia umuhimu kwamba mambo hayo mawili yaliyotajwa ni katika mambo muhimu, kwa kuwa wanasema watu wa ilmu za lugha, hasa ilmu al-balagha, wanasema dhikru al-khas ba'da al-am, kutajwa kitu maalum baada ya kitu chenye kuenea, kwa sababu ukitazama hapa illa alladhina amanu wa amilu salihat, kisha akasema watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na wakahusiana kushikamana na haki na wakahusiana kusubiri. Ukitazama kuhusiana kushikamana na haki ni katika amalu salih, kuhusiana kushikamana na sabri ni katika amalu salih. Kwa hiyo ingetosha tu illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa walioamini na wakatenda amali njema. Lakini ikatajwa suala la kuhusiana kushikamana na haki, pamoja na kwamba ni katika amali njema. Pia likatajwa suala la kuhusiana kusubiri, pamoja na kwamba suala hilo ni katika amali njema.
Kwa hiyo kutajwa haya mawili ambayo ni katika amali njema kunaonyesha kwamba haya mawili yametiliwa umuhimu na ni katika mambo yaliyopatilizwa, kwa sababu dhikru al-khas ba'da al-'am yufidu al-ihtimam wal-inaya, al-ihtimamu bi, kutajwa lile khas baada ya kuwa amu ishatajwa jambo lenye kumeza vitu vyote, alafu kikatolewa katika hivyo baadhi ya vitu vikatajwa kwa majina yao, bila shaka inaonyesha kwamba hayo yaliyotajwa yana umuhimu mkubwa. Na ukiyatazama wa huwa kadhalika, kwa sababu ukiyatazama mambo haya mawili, haki na as-sabr, alhaqu was-sabr, utakuta kwamba ni katika vitu vikubwa sana ambavyo watu watakiwa wavipatilize, si vitu vya mchezo. Haki si jambo dogo, as-sabr si jambo dogo. Haki, alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndiyo iliyo na haki zaidi kufuatwa, ndiyo inayostahili kufuatwa. Kwa hiyo katika mambo ambayo watu wanatakiwa wayapatilize sana ni haki, na umwombe Allah tabaraka wa taala awajalie kwa katika haki. Watu wanatakiwa waipupie kuifuata haki, kwa sababu famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, madha famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, hapana baada ya haki isipokuwa ni upotevu. Ni nini baada ya haki isipokuwa upotevu? Yani hakuna baada ya haki zaidi ya upotevu, kwa maana kwamba yule ambaye atakayekuwa ameipiga haki kwa teke kwa mguu wake akaitupilia mbali akaikataa, basi ataingia katika dhalala. Sasa si katika kuizungumzia haki, ni katika kuizungumzia as-sabr, watawasau bis-sabri, na wakahusiana kusubiri. Hili ndio jambo kubwa. Huwezi kuipata haki kama huna subra. Hata hiyo haki inahitajia as-sabr, lazima ushikamane, uwe na uvumilivu katika kuitafuta haki. Ikiwa huna uvumilivu, huwezi kuifikia haki. Sasa haya ni katika mambo ambayo watu wanatakiwa wahusiane, hasa hasa tulabul ilm. Wanatakiwa tulabul ilm wahusiwe sana na wahusiane sana na walazimiane sana na kitu kinachoitwa as-sabr. Kuna mifano mingi tu ambayo iko mbele yetu inaonyesha ukosefu wa subra. Leo ukifanya tathmini yako, ukipita katika madaris, ukitembelea madaris mbalimbali na ukipata historia yake, utapata kwamba wamepita watu wengi sana kwenda kusoma, hata kwa mashuleni pia. Ukifuatilia historia utagundua kwamba kuna watu wengi sana wamepita. Leo ni jambo la kawaida tu kukuta vijana wa Kiislamu kuwa wamepita madrasa. Atakwambia sisi tulikuwa zamani tukisoma madrasa, zamani tukisoma madrasa, wengi wamepita katika madaris. Lakini naweza kusema kwamba kwa asilimia kubwa hao waliopita katika hizo madaris hawakunufaika na madaris. Ndio asilimia kubwa, wengi wametoka patupu, wengi wamepita patupu kwa sababu hawakuwa na subra. Moja katika vitu ambavyo vimechangia wasipate kitu ni kukosa subra ya kudumu kwenye kusoma. Wamekosa subra ya kudumu kwenye kusoma na kutafuta ilmu. Kama yapo mambo mengine yamechangia wao kutopata ilmu, lakini na kukosa subra pia nako kuna nafasi kubwa. Pengine mtu anaweza akazirushia lawama madaris za wakati wa nyuma zamani, Na waalimu waliotangulia huko zamani kwamba si wasomeshaji, hawajui kusomesha, elimu chache, watu walikuwa wakichapwa sana, watu walikuwa wakitumikishwa tu, wakifanyishwa kazi, waalimu kazi kupiga makoto, watu kuimbishwa kasida na madufu, watu kucheza, ndio kazi zilizoko katika madaris. Hili lina ukweli kwa upande fulani, lakini watu kama hao ukiwatazama katika wakati wa sasa utawakuta wapo, yaani kwa maana ya kwamba madarisi ambazo haziko katika sura hizo zipo, lakini wasomaji nao bado hawafanyi subra. Yaani huu udhuru wa kusema kwamba zamani ilikuwa hatusomi, je sasa? Zamani ilikuwa tutumikishwa tu, je sasa? Madaris zamani ilikuwa walimu wa kadha wa kadha, je sasa? Pamoja na kwamba baadhi ya madaris na baadhi ya walimu bado wanaendekeza ile mifumo ya kizamani ya kuwapotezea muda wanafunzi bila kuwasomesha ilmu, ikawa watu wanasomeshwa baadhi ya vitu tu fulani na vitu fulani. Mtu anasomeshwa baadhi ya juzuu katika Qur'ani ili aweze kuswalisha watu, akasomeshwa milango ya maulidi miwili mitatu, akasoma mlango wa kwanza mpaka wa tano. Yaani akawa mwanafunzi anaandaliwa kwa ajili ya shughuli. Wako walimu wa sampuli kama hiyo. Na leo ukiangalia katika baadhi ya mikoa, hasa Dar es Salaam, kuna walimu katika baadhi ya madaris, wao kazi yao kuwaandaa wanafunzi kwa ajili ya shughuli, kasida, dufu, kucheza, ili mwalimu akialikwa kwenye harusi atapata shilingi 50,000, 100,000, amealikwa mahali fulani, anakuwa na kikosi chake. Kwa hiyo yeye muda wake wote anaumaliza katika kuwanoa wanafunzi wake kama yuko Kaole. Kwa hiyo imekuwa kama vile kikundi fulani, kigrupu fulani hivi cha muziki, ili akialikwa awe na kikosi kabambe cha kuweza kuwaburudisha watu. Mpaka leo baadhi ya madarisi ziko katika mifumo hiyo, pamoja na kwamba zinahitaji kupigwa vita kwa kiasi kikubwa sana madarisi hizo, ili zibadilishe mfumo au zife, kwa sababu haziwezi kuwasaidia Waislamu. Lakini sisi tunaangalia, je, kwa mtu anayetaka kusoma dini kwa sasa aweza kusoma dini? Na kama hilo linawezekana, kwa kuwa madaris za kusomesha dini na watu wakahifadhi Qur'an, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasoma mambo mbalimbali ya dini yao, kama ikiwa madaris za sampuli hizo zipo, kwa nini watu hawataki kusoma? Au kwa nini watu wanasoma lakini hawafanyi subra? Kwa nini? Kwa hiyo hili ni katika masuala muhimu sana. Watu wengi wamekosa subra, wanachukulia swala kusoma elimu ni swala maskhara, wanaona kwamba elimu ni kitu cha kubabaisha babaisha. Unaweza ukasoma shortcut, ukasoma short course, kozi ya muda mfupi, ikawa wewe tayari ushakuwa shekhe. Na haya ni mashakili makubwa. Hakuna kusoma kwamba nasoma kwa muda mfupi nielewe dini. Unaweza ukajifunza baadhi ya mambo katika dini, lakini hakuna usomaji wa muda mfupi ukawa wajua dini, kwa sababu milango ya dini ni mipana. Na hili linalosema kwamba hakuna swala muda mfupi kujua dini, haitumaanishi kwamba watu ndio wapotezewe muda. Mtu akae miaka 20, miaka 15 hana kitu, ambapo kile akitaka kusoma, wewe nini bwana, elimu lazima muda mrefu, lakini mbona sisomi?
Sasa hilo pia halipo nalo. Mwalimu asije akakaa akawapotezea wanafunzi muda, ikawa mwanafunzi amekaa miaka 20 lakini hakuna chochote anachokisoma. Yaani ukimlinganisha na yule aliyekaa miaka 4 au miaka 3, utakuta yule aliyekaa muda mfupi ana maendeleo. Sasa lisitumike hili kama ndio pazia la kuwafunika watu, kuwapotezea watu muda katika usomaji wao. Lakini pia tunazungumza hivi kwamba hakuna elimu ya muda mfupi. Elimu ya dini ukitaka kusoma lazima uiamulie. Mimi nawahusia kufanya uvumilivu wa usomaji. Kusoma kwenyewe hata ukae mahali gani, ukawekewa viyoyozi, darasa safi na uturi ndani na kila kitu, lakini kama huna subra huwezi kusoma. Kama hutakuwa na subra kuhimili kubeba ilmu na kubeba takalifu zake za ilmu mpaka kuifikia, huwezi kukaa ukasoma. Hakuna katika masala ya ilmu mteremko kwamba kuna mahali tukifika utakuwa ni mteremko wenda tu. Elimu ni jambo zito, lina vikwazo vingi sana. Ndio maana watu wengi wanatamani lakini hawawezi kufika. Wanaotamani kusoma na kujua ni wengi sana. Si ndio maana yule mwenye Taalimu al-Mutaallim anasema tamannaitu an umsiya faqihan munadhiran biduni ana'in, kisha akasema waljununu fununu. Natamani mimi ningekuwa faqihi, ningekuwa tayari nimekuwa faqihi, yani mtu mwenye maarifa katika sheria ya dini. Tamannaitu an umsiya faqihan munadhiran, faqihi mwenye kunadhiriana watu na kuleta mijadala hii na kunakishi masail na kuyajadili. Natamani, lakini biduni ana'in, pasi na tabu yoyote, yani nijue tu bila kupata tabu. Ili bwana asema waljununu funun, uenda wazimu uko kwenye fani nyingi sana, na huu ni mmoja wapo. Ukichaa sio lazima ukote makopo, kutamani tu ujue, alafu hutaki kusoma, tabu za usomaji usizipate, huo ni ukichaa. Akasema waljununu funun, yani fannun kathir fi fannin kathir, uenda wazimu katika fani nyingi sana, uko katika sampuli mbalimbali. Sasa hivi sasa, na si sasa, tangu zamani, kwa sababu huo ndio uhalisia ulivyo, alhalisi alwaqi. Jambo lolote la kheri ukilitaka kulipata ni lazima ulifanye subra. Anayetaka ukubwa wa kudumu ni sharti aridhie udhalili wa muda mfupi. Kuna udhalili lazima uupate kwenye kutafuta ilmu. Shida na tabu lazima zikuelekee. Na sitaishia hapo tu, hata katika kuifikisha ilmu kuna mashakili yake utakabiliana nayo. Kwa hiyo lazima uwe na sabri. Usipokuwa na sabri utashindwa kama walivyoshindwa watu. Kwa hiyo rejea katika pengine rejista zile za madarisi, kama zipo madaftari ya kuorodhesha wanafunzi, utapata orodha ya watu wengi waliopita katika madarisi hizo. Wameishia wapi? Wallahu a'lam. Elimu zao ziko wapi? Wallahu a'lam. Allah ndiye anayejua. Lakini wengine wameingia wakatoka na Qur'ani wakaibwaga, hawana hili wala lile, hawana wanachojua katika dini yao, kwa sababu hawakufanya sabra. Subra ni kitu kikubwa sana ambacho watu wanatakiwa wahusiane. Mtu asije akaona kwamba mimi bwana afadhali sasa niache kusoma, kuna shughuli kule, mjomba wangu ana boti kule, mimi nitakwenda kuvua, au sisi tuna shamba letu kule, mimi nitakwenda kulima, au tuna daladala, mimi nitakwenda kuwakonda.
au sijui kuna duka kule mimi nitakwenda kuuza. Akaona ameleta fikra ya maana kweli kweli. Hiyo ni fikra ya kijinga na itakuvuruga mustakbali wako, ikiwa wewe kweli watamani ilmu. Kama mtu hana malengo yote na ilmu, asoma tu, basi afadhali aache. Huwezi kusoma bila ya malengo, bila ya nia. Elimu ni kwa nia. Abdullah ibn Mubarak, kama sijasahau, kama sio yeye itakuwa ni mwingineo, lakini anasema mmoja katika, nadhani Abdullah ibn Mubarak, talabna alilma lighairi llah faaba an yakuna illa lillah. Talabna alilma lighairi llah, sema mwanzo sisi tulikuwa tukisoma, twasoma si kwa ajili ya Allah, lakini elimu ikawa haitaki ila sisi tusome kwa ajili ya Allah. Haiwezekani tukawa twasoma kwa ajili asiyekuwa Allah, haiwezekani. Ni lazima tubadilike, tuwe kwenye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo haiwezekani ukatafuta ilmu bila ya kuwa na nia kwamba wewe unataka kuwa nani, uweje. Ile ghibta, ule wivu ambao ametaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la hasada illa lithnatain, hakuna wivu unaofaa isipokuwa kwa ajili ya mambo mawili. Ile ghibta hiyo ndio msukumo wa kusukuma wewe katika kuondosha ujinga katika nafsi yako na kwa ajili ya kuondoshea watu wengine ujinga. Sasa kama hilo jambo halipo, basi kaangalia shughuli nyingine ya kufanya, ujipange tena upya. Haiwezekani ukasoma bila ya kuwa na malengo. Kwa hiyo kusoma bila ya kuwa na malengo ndio wapatikana na watu ambao hawana subira, watu ambao hawaeleweki, watu ambao hawaelekei, yani hawajielewi, wengine hawaelekei kwa sababu ya kutokuwa na malengo, kwamba kwa nini mtu anasoma. Sasa kama wewe wasoma kwa malengo, wataka kuwa alim, mbona huonyeshi ishara yoyote kwamba wewe wafanya hivyo ili uwe alim? Mbona juhudi zako hazionekani namna hiyo? Au ndio wale wanaotaka kusoma kusema mimi nataka kuwa faqihi biduni anain, pasi na tabu, mwenyewe ni mwana wa chuoni bila ya tabu yoyote, kwa mawazo tu, ufikae ufikirie, ukae mwenyewe upange mambo yako kwamba sasa mimi nimefikia daraja hii bila tabu yoyote. Ndio waambiwa huo ni ukichaa. Na ukichaa sio lazima uokote makopo, kwa sababu ukichaa uko kwenye fani nyingi. Kwa hiyo mimi ndo nawaambia wale ambao nia zao zipo, yani wapo tu hawana nia kwamba mimi nataka kuwa vipi katika elimu, wasiporekebisha nia zao hizo, basi afadhali watafute mahali waende wakatafute shughuli wafanye. Kama mtu ana fani ya kukwea minazi, aende akawe mkwezi, pengine atapata riziki yake, atapata namna ya kuanza familia yake, ataoa, atazaa watoto wake. Kama namna ya kufanya basi akafanya, kama hatobadilika mtu. Kinyume cha hivyo atakuwa anapoteza muda mtu, itakuwa katika ile orodha ya watu waliopita madrasa, kuongeza wingi wa watu, kuambia madrasa ile na watu wengi, watu wengi wamesoma, wako wapi, wanafanya nini, wamestafidi kwa kiwango gani? La, hamna kitu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho takiwa tuhusiane sisi ni asabr, uvumilivu. Uvumilivu ndio unawafanya watu wafanikiwe katika maisha yao. Bila ya kuwa na uvumilivu katika mambo, huwezi kufika mahali popote. Sisi tunaona ajabu kwa watu wa mambo ya kidunia, namna walivyokuwa na mipango na uvumilivu katika mambo yao. Siku moja niliwahi kusema hapa, hebu tembeleeni katika baadhi ya mashule, kama ni za boarding hata za day, alafu muangalie wale wanafunzi wa mashuleni, hasa sekondari, O level au A level, hata katika vyuo pia. Wewe iwe kazi yako ni kuangalia, hasa katika baadhi ya nyakati, Kipindi cha mitihani, kabla ya mitihani, yani uangalie namna watu walivyoshughulishwa na kusoma na ratiba zao namna zilivyokuwa finyu katika kufuatilia masomo yao. Na baadhi yenu wamepita katika mashule, mtu anameza vitu tu, anameza tu, anameza tu, halali usiku, akibakisha mahali basi atakwenda pumzika kidogo, Mungu atakuja kuimalizia. Bidii kweli kweli. Mbona bidii hiyo hatuioni katika elimu ya kumjua Allah? Au hii haihitaji bidii? Unaweza ukapuuza puuza tukapiga piga hivi kwenda zako, sio? Sasa hamuoni haya kwamba huku watu wa juhudi kweli kweli, huku wapuuza? Kwa hilo hamlionei haya? Hebu angalia ile nguvu kiasi gani umeitumia wewe, au watu wanatumia nguvu kiasi gani katika kujifahamisha mambo ya dunia yao, ili ajue jambo fulani akafaulu mtihani tu basi. Ni jambo la kufaulu, kwa sababu leo kuna watu wamemaliza A level advance, wamemaliza yani form 6 mathalan, wengine wamemaliza chuo, lakini na hakika hapa kuna wengine ukimpa mtihani wa form 2 atafeli. Wewe umepita pita vitu kote huko, umepita pita vipi mpaka umefika huko? Mwambia mambo tumesoma form 2, kashasoma kaya bwana, kashapita. Leo ukimuuliza hajui. Sasa kuna kheri ya kutoa nguvu kubwa kiasi hicho, kitu ambacho wajua kwa uhakika kabisa baada ya miaka 4 5 utakuwa hunacho tena. Sasa mbona tuonyesha subra katika mambo ambayo ni ya kawaida sana? Siwezi kusema ni mambo ya kipuuzi, nasema mambo ya kawaida sana. Tuonyesha subra kubwa na uvumilivu wa kufanya murajaa, mudhakara kwa hali ya juu kabisa, lakini mbona hili hatuonyeshi uvumilivu katika hilo? Juhudi mbona hamna? Mbona mambo kama haya hatuyachukui? Angalia Allah tabaraka wa taala anamwambia, ya Yahya khudhi lkitaba biquwa, ya Yahya khudhi lkitaba biquwa, ewe Yahya chukua kitabu kwa nguvu. Kwani kilikuwa kizito sana? Kilikuwa kizito sana, kilikuwa kibebeki, sio? Ndivyo inavyofahamika aya kwamba kitabu hiki ni kizito, kwa kichukue kwa nguvu. La, sio maana yake, bali anatakiwa azikusanye fikra zake, mawazo yake, moyo wake juu ya kitabu hiki, mwenendo wake na wakati wake aumalize katika jambo hili, kwenye kufahamu kitabu hiki. Na bila shaka Qur'ani ni katika kitabu kilichokuwa bora kuliko vitabu vyote. Inataka ichukuliwe kwa nguvu zaidi, mawazo, fikra, wakati, juhudi zinatakiwa zote zielekezwe katika kitabu hiki. Mbona sisi hatuonyeshi jambo hilo? Subra imekuwa ndogo. Kwa nini? Sasa nataka kuambieni kitu kimoja, kila mmoja atapewa kwa kadri ya juhudi anayotoa. Kile unavyotoa wakati wako mwingi katika kuishughulikia ilmu, ndivyo elimu itakayokumegia sehemu katika sehemu yake. Huwezi kupata elimu yote. Man a'ta al-ilma kullah a'tahu juz'a, yule atakayeipa ilmu wakati wake wote na nguvu zake zote na maarifa yake yote na bidii yake yote, elimu itammegea sehemu yake. Hakuna ambaye atasema atatoa wakati juhudi zake zote alafu akapata elimu yote, haiwezekani. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika elimu isipokuwa kidogo, mmemegewa sehemu. Kwa hiyo wewe unaweza kutoa juhudi kubwa. Sasa sikwambii yule ambaye hatoi juhudi. Kwa hiyo mtu atakana kila baada ya muda ajihesabu, mimi nina wiki moja sasa hivi hapa, katika wiki hii mimi nimestafidi kitu gani? Nimehifadhi kitu gani?
Nimekielewa kitu gani katika darasa ninazozisoma? Kitu gani ambacho mimi nikipata faida leo, kwa wiki hii, kwa mwezi huu, kitu gani mimi nimestafidi? Unatakiwa ujiangalie namna hiyo, la sivyo itakuwa unapoteza muda bwana, unapoteza muda bila faida yoyote. Na wala elimu haitaki namna hiyo kabisa. Ukiambia watu wasoma namna hiyo, mtu akaa asoma miaka 20, lakini mwangalie ametoa juhudi kiasi gani? Miaka 20, miaka 10 ametoa juhudi kiasi gani katika elimu yake? Je, ameelekeza kwa kiasi gani maarifa yake katika ilmu? Kwa sababu ilmu pamoja na juhudi na sabri vile vile, mtu akiwa na subra nayo, Allah tabaraka wa taala humpa baraka katika ilmu. Ikawa mlango mmoja hufungua milango 10 mpaka milango 70 mpaka milango 100, kwa kadiri ya vile wewe utakapokuwa umeufungua moyo wako kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mimi nawahusia katika swala la subra katika kutafuta ilmu. Nikisema subra haina maana kwamba ni subira ya kuvumilia njaa tu, kwamba subra maana yake watu wavumilie njaa tu, vumilieni tu, lakini mkawa ukishakula umeshiba wakawa piga story. Watakiwa uhesabu kwamba nimekula sasa hivi nimeshiba, shibe hii nimeitumia vipi katika swala la ilmu, nimepata faida gani? Kwa sababu kuhifadhi kutaka nguvu. Sasa umekula chakula, umekunywa maji, umeshashiba sasa. Haya, hifadhi sasa. Mbona wacheza sasa? Ndio wakati huo watumie tena kwenda kulala, kuzungumza. Maana kuzungumza kutumia nguvu pia. Wajikuta nguvu umeisha, maneno yamekuwa mengi, huna faida yote iliyopata. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni hasara kwako. Mimi nikiwatazama wanafunzi wengi siwaoni kwa wao himma, sioni azma za kusoma. Na ukiwaangalia umri wao, masha Allah, ni umri ambao anaweza kujenga mustakbali mzuri sana. Mtu akakaa akapatiliza mambo, lakini watu utawakuta kwa vijiweni maskani, watu wazungumza time zote. Watu wamekaa huku, wengine wamekaa kule, vigenge vigenge, umbea umbea tu. Hivi mazungumzo vitu gani visivyoisha? Maana wenzenu watafuta muda wa ziada uongezee. Nyinyi wenzetu alhamdulillah, mtu akitaka kumkopesha wamkopesha, kija huyu wampa muda wako wewe, mtu akija tu akutoa katika maudhui yako. Sasa unakuwaje? Na maana wewe una muda wa ziada nyingi sana kuliko watu wote, au inakuwaje? Lakini huo ni usomaji wa bila ya kuwa na malengo. Lakini haya anayaona katika marakizi za dini tu, lakini ukitembea katika mashule hili jambo hulipati. Sasa labda mniambie tu kuna siri gani katika hili? Yaani wewe ukitembea katika mashule na vyuo utapata watu kila mmoja kwa asilimia kubwa, nazungumza kwa asilimia, sio kwa maana kwamba huko hakuna wapumbavu nao wanaocheza wakafeli wakapata maziro, hawana muda wa kusoma, wao ni fujo tu. Hapana, nakusudia kwa asilimia. Ukitembea katika mashule huko na mavyuo utakuta watu wanapatiliza zaidi muda wao wa kusoma, na watu hutumia nguvu nyingi katika kusoma. Kama kuna vitu vya kuhifadhi atavihifadhi kwa nguvu kubwa, na kama kuna vitu vya kuvielewa basi atahakikisha anavielewa, na atatafuta mtu ambaye anaelewa zaidi amueleweshe. Discussion haziishi. Lakini mbona katika haya mambo ya dini watu wanaposoma hakuna jambo hili illa man rahimahullah, au mambo kama haya huku hayana nafasi. Sasa wale waliopita mashuleni wana mifano mizuri sana. Wewe jiangalie namna ulivyokuwa ukitoa juhudi huko alafu na huku. Je, juhudi zinalingana? Au angalau nusu tu ile juhudi ulikuwa ukitoa kule huku iko? Na kama hakuna ni kwa nini?
Sasa hapa katika mliokaa hapa mathalan, au mnaosoma katika markazi hii, kuna watu wanaweza kukaa miaka michache, miaka 4, 5, na mwingine akakaa miaka 10, lakini kawa kuna tofauti. Yule aliyekaa muda mfupi akapata faida kwa hicho kiwango atakayomjalia Allah tabaraka wa taala, na mwingine akakaa muda mrefu hana chochote, hata ukimwambia hebu somesha, hebu toa maelezo hapa nini, haelewi. Kwa nini inakuwa hivyo? Sababu ni ile sabri ilikosekana katika kusoma. Kusoma kunahitaji subra, na walillahi alhamdu, haya tunayosoma haya ukiyasoma kwa ikhlas, thawabu zinaongezeka. Wewe ukiwa unashughulishwa na ilmu usiku, hauwezi, wewe hulingani sawa na yule anayesimama akaswali. Wewe hulingani sawa na yule ambaye anashughulishwa na ilmu, ikawa jambo kubwa analolifanya yeye ni kujishughulisha na ilmu, halingani sawa na yule anayesimama akaswali. Na hili linafahamika, ishtighalu bililmi ni afdal, ni bora kuliko ibada za nawafil, kuliko ibada zote za sunna. Kujishughulisha na ilmu ni jambo bora zaidi kuliko ibada yoyote ya sunna, iwe ni saum, iwe ni sala na nyinginelo, kwa sababu sisi tunasoma kwamba ilmu ni faradh. Ziko ambazo ni faradhu ain na ziko ambazo ni faradhu kifaya. Sasa faradhi yoyote iwe ni faradhu aini au faradhu kifaya, huwezi kuifananisha na nafila. Kwa hiyo ishtighalu bililmi si jambo la mchezo, ni jambo kubwa. Na pia humo humo ndani huweza kuyafanya wanayofanya mwingine anafanya ibada. Na ndiyo maana fadhila ya alim ala alabid, ubora unaopatikana kwa mtu mwenye ilmu dhidi ya yule mcha Mungu anayefanya ibada tu yeye mwenyewe. Mtume anasema kama nini? Kafadhli alqamari ala sairi alkawakib, ni kama ziada inayopatikana, ubora unaopatikana kwenye mwezi ukilinganisha na nyota nyingine. Usiku mwezi wa tarehe 14 mwezi wa waka utafananisha na nyota nyingine, hata haijulikani jina lake. Kwa hiyo ule mwangaza na ile nuru inayopatikana katika mwezi ni kubwa zaidi, ndio mfano wa alim kuliko vijinyota vingine. Kwa hiyo swala la ilmu ni swala zito, lakini sisi tunalichukulia kwa mzaha, na sababu ni kuwa kwanza nia, lakini kitu kikubwa pia sabra. Watu kuwa na subra katika ilmu, kwa maana akisema subra, kuvumilia shida na mitihani, lakini mtu mwingine anaweza akawa hana shida kwa kuwa anacho cha kumhudumia, mathalan ni pesa ziko, chakula atapata, mavazi, masha Allah, wako watu wa sampuli hiyo, sehemu ya kulala atalala, lakini sio hiyo hivyo tu, sivyo vyenye kuleta elimu. Lau ingekuwa elimu inakuja kwa pesa, basi matajiri wote wangekuwa, au watoto wote matajiri wangekuwa ni maulama. Lakini ulisikia wapi wewe habari hizo? Mara nyingi katika elimu ya dini watu wanaosoma wakapata elimu ni watoto maskini, watoto maskini. Sasa unaweza ukapata mambo yote hayo, lakini ukakosa subra katika kukaa na kuifikiria ilmu. Na subra hii watu wengi ndio wameikosa. Sasa mtu anaweza kukaa katika markazi, lakini yeye hayuko katika wao, yuko ndani ya zizi tu, lakini hayuko katika grupu ile, kwa sababu hajishughulishi, na kama hafuatiliwi ndio basi. Tumeona mtu aingia toka enda hivi, watu wakitoka naye yumo, lakini si katika watu wa ilmu, kwa sababu hajishughulishi, hana uvumilivu wa kukaa na kusubiri kwenye kusoma. Sasa wewe unaweza ukawa katika kundi kama hivi, lakini wala haumo, upo tu kwa sababu umejumuika na watu, lakini wewe haumo, kwa sababu Hujishughulishi na elimu, na kujishughulisha na elimu kunahitaji sabr. Hebu niambie, kuzihifadhi aya tano tu unaweza kuzihifadhi, au ukurasa mmoja unaweza kuhifadhi tu hivi hivi tu, ukakaa mwenyewe ukaangalia huku, wala kama watafuna Big G yako au umekaa tu mwenyewe angalia hivi, tayari zimeshaingia hizi tayari. Au inataka mukabada na juhudi, nataka juhudi, uzirejee tena na tena na tena na tena. Huu ni mfano tu katika masala ya Qur'ani ambayo Allah tabaraka wa taala ameifanyia wepesi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'an tumeifanya wepesi kwa kuikumbuka katika kitu chepesi ambacho ni sahal, mtu anaweza kukisoma ajami au arabi akakisoma akakihifadhi, ni Qur'an. Lakini pia nayo ni ashaddu tafalluta, ukiipuuza yatoka, ukikazana nao waiweza. Na ndio maana anaweza kusoma Qur'ani Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu ukaona kwamba wote sawa tu, pengine labda baadhi ya maneno machache ukakuta baadhi ya makharij alhuruf mtu akahifadhi. Lakini ukiambiwa gazeti ili hapa lihifadhi, tutakusabia kurasa 12 za gazeti ili hapa mpaka siku ya Ijumaa, mpaka siku ya Ijumaa ijayo uwe tayari ushahifadhi gazeti hili, uone itakavyokuwa. Sio sahali, ni ngumu. Sasa swali la Qur'ani ni sahali, sikuambii mambo ya elimu nyingine ambazo zinafungamana na Qur'ani na masaili mingi. Mbona hatuonyeshi juhudi? Subira yetu inaonekana ni ndogo. Hapa kuna watu wangapi waje kusoma kwa miezi mitatu? Hatukatazi, lakini tunasema kuna watu wasomaji wa miezi mitatu, wa miezi sita. Sawa, mtu anataka kujua dini yake, mimi bwana nataka kujua juzuu ya amma, lakini ili jambo lisiwe kwamba la muda fulani tu ukajiorodhesha na mimi nilisoma markazi Sheikh Islam bin Taymiyyah bwana, nimepita pale, kumbe umesoma miezi mitatu ukajifunza juzuu ya amma, pengine juzuu ya Tabarak, ukasoma baadhi ya vitabu al-usulu thalatha na vinginevyo, sawa. Na markazi yetu sisi imeasisiwa kwa msingi huu. Anayetaka kusoma kwa muda mfupi, anataka kusoma kwa muda wa wastani, kwa muda mrefu, khalas aje apate faida. Mtu anataka kusoma aya, hatuwezi kumkatalia kwamba lete shahada, umesoma wapi wewe? Akitaka kusoma sura moja, hatuwezi kumfanyia ubakhili, tafadhali, pengine ndio nafasi yake ya kuja kusoma sura moja. Hatutaweza kuwa ni katika wale wenye kuficha ilmu, kwamba mtu anataka kujua lakini hana mahali pa kujifunza, hajui hata kaida zile hazijui, alif ba ta tha hajui. Kwa anakuja anasoma juzu amma ni khair, na watu wengi wa sampuli hiyo wamepita, lakini mwaona kwamba ndio yatosha kweli? Mtu akisoma hivyo ndio tayari? Sasa hawa wanatakiwa waangalie kwamba lazima ujenge msingi huo, lakini pia una tabia ya kujiendeleza, na elimu yataka muwalat, kufululiza na kuendeleza. Lakini masala ya kukatakata, wasoma kidogo ndio tayari mimi nishasoma, hila litasaidia kitu. Kwa mimi nawahusia kufanya bidii kwenye kusoma, msitafute zile khalal na madhaifu. Mwalimu wako hakuja kwenye darasa, kwenye halaka, mwalimu hakuja katika halaka yako, ndio fursa kwamba sasa mimi nacheza, kwamba mwalimu hayuko sasa, waanza kupiga story. Kwa hiyo itakuwa maisha yako ndio hayo hayo mpaka mwalimu awepo ndio wasoma. Kwa hiyo wasoma kwa ajili yake. Sasa haya ndio utakuta wengi, wanafunzi wengi kwa namna hiyo. Kama mwalimu hayupo, basi naye kusoma hakuna. Na wengine hupata madhambi zaidi kwa sababu yeye hasomi na anahakikisha wenzake pia hawasomi. Yaani hata kama wewe unataka kusoma, lakini kwa sababu yeye hayuko tayari kusoma, atakushawishi wewe. Hii ni khiana na ni dhambi. Kama wewe hutaki kusoma, funga msahafu wako, tulia, fikiria kwenu huko. Kwa mimi nikienda kwetu nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini kwa nini washawishi watu wengine sio wasisome? Na huyu naye tena hajashawishiwa na mwenzake, Mwenzake amsemesha na yeye akubali, kwa sababu wapumbavu wawili wamekutana. Hao ni wapumbavu wawili wamekutana wasiojielewa, tayari waanza sasa vurugu. Wakianza hao na waanze na waanze hivyo, mara zogo. Na mkitaka kujua hilo, tutoke tu hapa mara moja hapa, pasiwe na mtu hapa, kila mmoja amekaa peke yake. Wengine utaona shalala tayari na story kuzaendelea. Nyinyi mna matatizo gani? Hizi story hizi zitaisha lini? Au ndo mmeambiwa hizi story mkizipiga ndio mpata elimu sasa? Sasa haya pia ni matatizo ambayo yapo. Walimu watakikana wahusie sana wanafunzi wao. Kwanza wao wenyewe watakikana wawe na subra katika kila hali, kwa sababu kufundisha pia ni jambo ambalo linataka sabra. Kutoa ilmu sio jambo dogo, kusomesha si jambo dogo kama fikiri unafikiria watu. Kusubiri kukaa kuwasomesha watu kwa hali zote na matatizo yote si jambo dogo, ni jambo kubwa linalohitaji sabra na azma. Lakini pia wanatakiwa walimu wawalee wanafunzi wao, si katika misingi ya kiboko tu kwamba tachapa mimi. Sasa ukiwa haupo, kwa mwanafunzi kwa sababu aogopa kiboko tu, sio kwa maana ajitambua kwamba mimi kwa sababu nimekuja kusoma hapa natakiwa mimi nisome, hata kama mwalimu hayupo nitoe bidii sasa nisome, na mimi sitakiwi kumuudhi mwenzangu nikamsemesha nikamtoa nje, pengine asoma Qur'ani mwenzake amsomesha mgonga hivi hivyo, mazungumzo yaanze, aacha kusoma Qur'ani huko upumbavu wake, amsikiliza huyu mpumbavu wa kwanza. Sasa watu watakiwa wajitambue. Kuto kujitambua ndio tatizo ambalo limetusibu, na elimu haipatikani namna hiyo. Ni sharti ujitambue kwamba mimi nafanya kitu fulani kwa muda fulani, itakuwa mimi nafanya kitu fulani, na mtu asikutoe katika ratiba yako. Ikawa wewe ni mtu imma, kama vile bendera yafuata upepo tu, upepo ukienda hivi itakwenda hivi, upepo ukija hivi itakwenda hivi. Unatakiwa watin nafsak, itulize nafsi yako katika usawasawa. Kwa hiyo watu watakao wajifunze kuhifadhi muda wao, wajifunze kufuata utaratibu. Lakini yote haya baba yao ni sabr, kwa sababu kila unapojiwekea ratiba, ratiba nyingine zinakuwa ni ngumu, kuna vikwazo vinaingia, vinahitaji sabr, uvumilivu. Kusoma bila uvumilivu hakuna kusoma. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akahimiza watu wafanye subra. Hata Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake wana wa Israeli, kutokana na mambo mengi ya maudhi waliofanyiwa na Firauna na jamaa zake, akawaambia istainu billahi wasbiru innal arda lillah yurithuha man yashau min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayandhura kayfa ta'malun. Muombeni msaada Allah tabaraka wa taala, nafanyeni subra. Mkikaa kila wakati muombe msaada Allah tabaraka wa taala, na hili ni jambo kubwa sana. Nafanyeni subra. Ardhi yote hii ni milki ya Allah. Allah yeye anammilikisha anayemtaka, kampa wewe ndio utakaye kuwa umetawala katika ardhi hii. Lakini hatima njema, mwisho mzuri ni kwa wacha Mungu. Wana wa Israeli wakasema, lakini sisi tumeudhiwa sana, tumenyanyaswa, tumedhulumiwa sana kabla wewe hujaja, na tumeudhiwa sana na kudhulumiwa na kunyanyaswa baada ya kuwa wewe umekuja. Bado tuendelee kusubiri tu.
Babu na mababu wameudhiwa wakafanywa mambo mazito. Wewe tuambie tuendelee kusubiri, tusubiri mpaka lini sisi? Udhina min qabli an taatiyana min ba'di ma jitana. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, asa Mola wenu akamuangamiza adui yenu. Mnajiona madhalili nyinyi, hamwezi kupigana nao hao, lakini mkiomba msaada kwa Allah na mkafanya uvumilivu, asa Mola wenu akamwangamiza adui wenu. Asa rabbukum an yuhlika aduwakum wayastakhlifakum fil ardi, na asa Mola wenu pia akawafanyeni nyinyi ndio watawala katika ardhi, lakini hamtopewa utawala alafu mkaachwa tu hivi hivi tu mkafanya mambo yenu vile mnavyotaka nyinyi. La, Allah atatazama namna vile mnavyotenda. Je, mtatenda vizuri? Mtakuwa ni wenye kushukuru? Au na nyinyi baada ya kushinda mkapata utawala ndio mtakuwa watu jeuri msiomkumbuka Allah? Maana watu wako katika sampuli hizo, watu wengi anaweza akahangaika akaomba akahangaika na huku na huku akamwomba Mungu akamwomba Allah tabaraka wa taala akampa alichokitaka, lakini akishapewa anabadilika. Kwanza wabadilikia wale ambao aliwaendea wamsaidie, wakamsaidia, anakuwa jeuri kwao, alafu hatatimizi hata moja katika yale ambayo amewaambia, amewaahidi. Pia atamsahau Mola wake aliyemuomba usiku na mchana amsaidie. Kwa hiyo Allah atawaangalia mtafanya kitu gani. Sitaki kufika huko, tubaki tu katika sabr, tufanyeni subra juu ya swala la ilmu. Mtu asipokuwa na subra katika ilmu, basi aridhike na ujinga wa milele, na aridhike na ujinga wa milele. Na yule anayedhania kwamba elimu inaweza kupatikana bila ya sabri, basi anajidanganya nafsi yake. Na yule anayedhani kwamba anaweza kupata elimu bila ya tabu yoyote, basi ajue kwamba yeye ni kichaa, sio lazima okote makopo, kwa sababu wenda wazimu kwa sampuli nyingi, na moja ni Mungu. Yule anayeona kwamba elimu inaweza kupatikana tu hivi hivi bila kupata shida. Sasa ikiwa wakubali kwamba kusoma kuna shida, kuna tabu, lazima uvumilivu, sasa mbona hatuonyeshi huo uvumilivu wenyewe? Kwa hiyo mimi nimeona nitumie fursa hii kuihusia nafsi yangu, tuwe na jalad katika talabul ilm na sabri katika kuchukua masala ya kiilmu, kudumu katika jambo la elimu, na iwe hima yetu kubwa ni ilmu, na kuhakikisha kwamba tunapata faida za kielimu. Muda wetu wote tuutumie kwa ajili ya maslahi ya ilmu. Kinyume cha hivyo ni khallu wa baql, khallun wa baql, hakuna faida yoyote. Wallahu ta'ala a'lam. Falyuadhdhin almuadhdhin. Adhan.
الله أكبر، الله أكبر، الله